Naam, karibu tena. Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya wote usalama wao kabla ya maandamano yaliyopangwa kuandaliwa kesho na upinzani. Aidha, rais ameagiza huduma ya polisi kuhakikisha haki za Wakenya wote zinalindwa. Hata hivyo, rais anataka upinzani uzingatie katiba, akisema hatua kali itachukuliwa iwapo kipengee chochote cha katiba kitakiukwa.
Chini ya saa 12 kabla ya upinzani kuandaa maandamano ya kupinga serikali, Rais William Ruto amewahakikishia Wakenya kuhusu usalama wao.
Askari polisi watafanya kazi yao kulingana na sheria. Our policemen and women are professional people. They are going to ensure that the right of everybody is protected.
The president is fully in charge. He defeated those fellows when they had all the instruments of power. He now has them.
Rais amesisitiza kuwa serikali yake italinda maisha na mali ya watu binafsi kuambatana na katiba. Rais ametoa changamoto kwa upinzani kufuata sheria watakapoandamana, ila alikuwa mwepesi kuonya kuwa serikali haitakosa kuchukua hatua ya kisheria iwapo maisha na mali ya watu binafsi zitahatarishwa.
You now want to extend to terrorize the people of Kenya using chaos, using violence, using demonstrations, using anarchy. When you have absolutely no reason, it will not happen. We will not allow you.
Rais alikuwa akiongea alipoungana na wafuasi wa Kenya Kwanza kwenye hafla ya maombi ya madhehebu mbalimbali mjini Kapsabet, kaunti ya Nandi.
Mheshimiwa rafiki yangu Bwana Odinga hana sababu yeyote ya kutupiganisha, kulete maandamano, kulete fujo na kulete vita. Hana sababu yeyote.
Viongozi kwenye hafla hiyo walikosoa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutokana na kile walichotaja kuwa vitendo vya chuki vinavyolenga kulemaza zaidi uchumi. Viongozi hao wanataka rais achukue hatua kali na kuhakikisha sheria haitovunjwa wakati wa maandamano hayo.
But please, Uhuru Kenyatta, nakuomba, within the few remaining hours, look for your brother, tell him to stop that nonsense of getting people to Nairobi to come and destroy property, because it's immoral, it's unacceptable, it's ungodly, and it cannot be accepted in a normal society.
Monday is a working day. I and all the people here, we shall be in our offices, we shall be on duty on Monday so that we can serve the people of Kenya.
He knows the problems he left with us. To sort out a bill of 900 billion, to raise money to make sure that the economy can support the road projects and many other projects, requires a peaceful environment.
Kwamba the same way it is your right to picket and demonstrate, it is also my right to go about my duties uninterrupted and work without being bothered by those who are demonstrating.
Your Excellency, Mr. President, you must now exercise your authority without fear, without favor, without ill will, to protect the lives and property of Kenyans.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga anatarajiwa kuongoza wafuasi wake kwenye maandamano ya kupinga serikali kwa lengo la kushinikiza kupunguzwa kwa gharama ya maisha na mageuzi ya kina ya uchaguzi. Achola Simon, Darubini Wikendi, kutoka Kapsabet, kaunti ya Nandi.